Maombi sio kutaja mahitaji. Watu wengi hawaelewi maana ya kuomba. Wanadhani ni kuja tu mbele za Mungu na kusema mahitaji yao, kusema vitu ambavyo vinawasumbua. Lakini nataka nikuelezee kwa neno la Mungu ya kwamba kuna badiliko sana katika Agano Jipya katika mwongozo wa kuomba. Biblia inatufundisha namna tofauti ya kuomba na kupata majawabu. Cha kwanza, maombi yako yanategemeana uhusiano wako na ushirika ulionao kati ya wewe na Mungu. Uhusiano na ushirika ulionao kati ya wewe na Mungu. Uhusiano wako na Mungu. Je, umempokea Yesu Kristo? Umemwamini Yesu Kristo? Nisikilize vizuri, hakuna namna mtu yoyote anaweza akamfikia Mungu pasipo Yesu Kristo. Kwa uhusiano wetu na Yesu Kristo unatuleta katika kuomba sawasawa na kupokea vile inavyotakiwa. Na ule uhusiano ndio unatujengea ujasiri wa sisi kuweza kumfikia yeye na kumwomba yeye. Yesu Kristo anasema katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 7, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Sikiliza, anasema mkikaa ndani yangu. Kukaa ndani ya Yesu maana yake ni kuwa na uhusiano na yeye, kuwa na ukaribu naye, kusoma neno lake, kuruhusu neno lake likae ndani yetu. Na anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, anasema ombeni mtakalo mtatendewa. Kwa neno la Mungu linapokuwepo ndani yetu, inakuwa ni rahisi kwa sisi kuelewa njia za Mungu, kuelewa namna za Mungu na kuelewa nini Mungu amekusudia katika maisha yetu. Na kutokea hapo ndipo tutaweza kuomba kama vile anavyopenda Mungu. Shalom.